Tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Matthew 28, kuanzia hapo mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Hapo ndipo neno letu la siku ya leo tunaenda kuliona likiwa la kwanza, na kichwa cha ujumbe wangu nataka kuongea kuhusu the power of resurrection and humility. The power of resurrection and humility. Kwa nini ninataka kuongea kuhusu mambo haya mawili? Maana nataka tuone kuhusu hizi nguvu ambazo ziko katika kufufuliwa ama kufufuka ama ufufuo. Na tena pamoja na hiyo tuweze kuona ni nini kiliweza kufanya Yesu aweze kushinda mauti na aweze kushinda majaribu makubwa sana yalikuja kwa njia yake. Kwa hivyo siku ya leo sitaki kuegemea sana upande wa kushangilia kufufuka kwa Yesu, lakini nataka kuegemea sana upande wa kuona ni nini hizi nguvu zilifanya Yesu aweze kufufuka, ama ile uwezo ilifanya Yesu aweze kushinda mauti na kuzimu. Hiyo ndio ninataka tuangalie sana, maana ushindi pia wako sio wakati tu utashinda. Ndio wakati unashinda inategemea ni nini kimekusukuma mpaka ukashinda. Praise be to God. Na ndio huwa tunaona hata katika mbio, wakati watu wanakimbia, kuna watu huwa wanasimama kando wanashangilia sana. Hata wakati ulikuwa unasikia utazimia, wakati ulikuwa unasikia umeishiwa na nguvu, unasikia watu wanashangilia wakikwambia usikufe moyo, kimbia, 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 utashinda. Hiyo ni jambo moja huwa inakupatia nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa watu kama hao, ukutane na watu ambao watakwambia wewe tunaona tu hautatokea, tunaona tu ukishindwa. Si unavunjika moyo na unashindwa. So hizi nguvu ambazo zilifanya Yesu aweze kushinda kifo na mauti ndio ninataka tuweze kuona. Kwa hivyo namba 5 ya Matthew 28, neno la Bwana linasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya. Awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Verse 8. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Tunaona hapa ni malaika huyu aliyemtokea Mary Magdalene na wale walikuwa na wao, akawaambia msiogope, maana Yesu hayuko hapa kaburini tena, amefufuka. Akawaambia ya kwamba msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta aliyesulubiwa. Yawezekana wakati tunamngojea Yesu ama wakati tunashangilia Yesu, wakati wamama hao walikuwa wamekuja kwa kaburi, hawakuwa na habari ya kwamba amefufuka. Na sisi pia katika maisha yetu, yawezekana bado umeishi katika maisha ambayo hujajua ya kwamba Yesu alifufuka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji Roho Mtakatifu ama malaika wa Bwana kama huyu ambaye alitumwa kwa kina Mary, maana walikuwa wamekuja hapa wakiwa na uoga mwingi, wakiwa na machozi mengi, wakiwa na huzuni nyingi, kwa sababu walikuwa wameacha Yesu amekufa. Lakini malaika akawatokea akawaambia, msiogope, kwa sababu hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Siku ya leo ni siku yetu ya kufurahia Bwana na siku yetu ya kushangilia Bwana, kwa sababu kuna mambo ambayo tayari yametendeka. Mwathani agocwo. Ni wakati wetu wa kushangilia Bwana, maana mambo yale yalikuwa yamekuweka hofu. Kama vile Yesu alikuwa wakati alikuwa kaburini, wamama walikuwa na hofu, watu wote walikuwa na hofu, lakini hawakuwa wanajua ya kwamba hawako tena ndani ya hiyo hofu, kwa sababu aliyewaweka hofu kuwa kaburini tayari ameshafufuka. Bwana Yesu asifiwe. So na wewe siku ya leo ni siku yako ya kujua mambo yale yalikuweka hofu. Nimekuja nikutangazie, hayako tena. Mwathani agocwo. Mambo hayo hayako tena hapa kukuweka hofu. Ni wewe haujajua ya kwamba yameshaondolewa. Ni wewe haujajua ya kwamba mambo hayo Mungu ameyafikisha mwisho. Mwathani agocwo. Na ndiposa siku ya leo amenituma nikwambie mambo hayo yameshaisha.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo ndio yaishe, hayaishagi kwanza physically, inaishaga spiritually. Na wakati malaika ananena, aliwaambia, maana alijua hawa hata hawajakaribia kwa kaburi waone hayuko, walikuwa wamesimama hapo nje. Na wewe pengine umesimama nje bado ukililia mambo yale ulikuwa unalilia. Ni wakati sasa tuondoke katika kulia. Praise be to God. Na Yesu akaambiwa hayuko tena hapa, amefufuka. Nanyi enendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu, tazama awatangulia kwenda Galilaya. Kuna mambo bado unalilia mpaka siku ya leo, na Mungu anataka kukuambia imefika mwisho na imeisha. Ondoa mawazo yako hapo sasa, kama vile hawa mama waliambiwa waondoe mawazo yake yao kuona Yesu amekufa, na wewe nimekuja kukuambia ondoka katika hiyo chapter, fungua chapter ingine mpya sasa, anza kushukuru Bwana, maana kuna mambo imetendeka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tuweze kuegemea upande wa humility, maana siku ya leo nataka kuongea sana kuhusu humility, na ninataka nikuonyeshe mambo kadhaa ambayo ilifanya Yesu aweze kushinda. Na katika hiyo humility nataka tuingie katika kitabu cha Philippians chapter 2, Philippians chapter 2 and verses 5 to verses 11. Tunataka kuongea sana sana kuhusu humility ndio tuweze kuona wakati hao wamama wanakuja kuambiwa Yesu hayuko hapa tena, amefufuka. Ni nini hiyo ilifanya Yesu aweze kufufuka hivi? Maana hakuwa mtu tu wa kawaida. Tunaona akina Adamu walikufa na hawakufufuka. Tunaona watu wengi walikuwa wamekufa, lakini Yesu ndio aweze kufufuka. Ni vizuri tuweze kuangalia mambo yale yaliweza kumsaidia yeye, na pia na sisi ikitusaidia, kuna mambo mengi sana tutafufuka ndani yake. Praise be to God. Kuna shida nyingi sana zimetukimbisha, lakini tutazishinda kwa sababu tutakuwa tumepata barabara kupitia kwa Kristo Yesu. Yesu aliweza kushinda kifo na mauti kupitia unyenyekevu. Nasi wakati tunatakiwa na Bwana tuweze kunyenyekea ni ili tuweze kushinda yote. Verse 5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo neno la Bwana linatuambia verse 5, tuwe na nia hiyo hiyo. Sisi ambao tumeokoka, Bwana ametutazamia kuwa na nia kama ile ilikuwa na Kristo Yesu. Kwa sababu ya nini? Kristo Yesu tumeona katika kitabu kingine mahali nimewasomea mbele, yeye ndiye alikuwa first fruit na alikuwa lipuko la kwanza, na sisi tumekuja tukiwa malipuko pia. Anasema ya kwamba tuwe na nia hiyo hiyo kama ile ilikuwa na Kristo. Kwa hivyo jambo moja Mungu anakutegemea wewe ukiwa Mkristo ambaye umeokoka na unakiri Yesu ni Bwana. Jambo moja Mungu amekutegemea uwe nalo, sio uwe mwimbaji mzuri, sio uwe mwombezi tu mzuri, praise be to God, lakini ni uwe na nia kama ile ilikuwa na Kristo, ndio wewe uweze kuingia mahali ambapo umewekewa ama uweze kufika katika destiny yako. Lazima uwe na nia kama ya Kristo. Uchunguze kazi ile kubwa sana tunatakiwa tufanye katika wokovu ni kuchunguza nia ya Kristo ilikuwa namna gani. Fanya mambo mengi yale yote unafanya, lakini katika hiyo yote ingia sana katika kujua Yesu alikuwa na nia gani, Yesu alikuwa mtu wa aina gani, Yesu alikuwa mtu ambaye alitembea na nia gani, ndio aweze kushinda. Maana kuna kitu huwa inakukumbusha wakati tunaona vile alipigwa na vile aliteswa, tunakumbuka. Kwa hivyo kama huko umekaa vizuri, unajirekebisha. Sana sana wakati kama huu wa Pasaka ni wakati ambao tunafaa kujirudia sana kuona vile Yesu aliteseka ni kwa ajili yetu. Na wakati tumeona mambo kama hayo, unajiangalia wewe, je, kuna mahali kama vile tumeambiwa hapa na Roho wa Bwana, kuna mahali naweza kuwa nimeangika Yesu tena kwa msalaba. That's why neno la Bwana linasema, Paulo akasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Kazi kubwa tunafaa kufanya wakati kama huu, ndio wewe uqualify kuwa yule mtu Mungu alikuona. Number one ni kujipima na Kristo. Je, ni mambo gani Yesu alifanya na mimi ninaweza kufanya na nishinde? Wamewekwa pale msalabani ndio sisi zote tumuone. Akatolewa hapo akawekwa kwa kaburi, sisi zote tukajua amewekwa pale. Akatolewa hapo akafufuka, ndio tujiulize maswali, na ndio tunaona Paulo mahali pengine anasema, na nitawasomea pia katika hiyo Philippians, tunaona Paulo akiuliza ama akisema, nataka kujua hizi nguvu Yesu. Twende katika hiyo Philippians chapter 3 verse 10. Ni hiyo chapter ingine inafuata. Philippians chapter 3 verse 10 inasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipitayo kwa sheria, bali ile ipitayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Kwa hivyo tunaona Paulo anasema ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Tunaona Paulo anasema ati anataka amjue yeye. Number 1, amjue Kristo. Number 2, ajue uwezo wa kufufuka kwake, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering. Unajua ile kitu sisi tukiwa Wakristo inazuiaga tuweze kutokea tukiwa washindi. Number 1, tunataka tumjue Yesu Kristo vizuri, na hiyo tutamjua maana tutaomba na tutamwambia Bwana tunataka kumkujua. Wengine hata watapelekwa mbinguni, watakuja na maono ya kusema niliona, nimefunuliwa mbinguni vile kulivyo. Number 2, tunataka tujue uwezo wa kufufuka kwake. Lakini inapofika number 3, ushirika wa mateso yake, Wakristo wengi wana withdraw. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo huwa tunakuta sasa mitihani mingi tunaianguka, kwa sababu number 1, niko na upendo wa Kristo, hata nitalia, nitafunga, nitaomba, nitatafuta Bwana, na hiyo yote ni mzuri. Number 2, ninatamani nijue alifufuka namna gani. Kwa hivyo nitaingia kwa maombezi, nitafunga 40 days nikimwambia Bwana nataka kujua power ile ilikufufua wewe na ukatoka kwenye wafu. Lakini Paulo, na ndio sababu Paulo alitembea na nguvu nyingi sana za Mungu, akaweza kushirikisha mpaka namba 3. Akasema sio kujua tu Yesu na sio kujua uwezo wa kufufuka kwake, bali ni hata ushirika wa mateso yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tukiwa Wakristo tuko tayari kushirikiana na Yesu hata katika kuteseka kwake. Kushirikiana na Yesu katika mateso ni kujua nguvu ya vile alishinda mateso yote yaliyokuja katika njia yake. Maana mateso hayo ndio inatupata pia sisi. Sio mateso ndio inakujaga kwako. Kama ni kudhihakiwa, Yesu alidhihakiwa. Wewe leo kuna watu wanakudhihaki. Ndio uweze kumshinda hiyo majaribu ya dhihaka, huwa unatazama vile Yesu aliyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Huwa unaangalia yeye alifanya nini ndio ashinde dhihaka. Kama ni kutemewa mate, Yesu alitemewa. Na wewe leo kuna watu wanakutemea mate. Je, wakati unataka kushinda hiyo majaribu, unaangaliaga Yesu alifanya nini wakati alitemewa mate? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kupigwa na mikuki, mishale, tumeambiwa hapa na mtumishi wa Bwana alipigwa mpaka akatoka katika bavu zake katoka maji na ikatoka damu. Lakini tujue kitu moja, damu ya Yesu haikufika chini. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu haikumwagika kwa mchanga. Damu ya Yesu ilipotiririka ilikuwa ya uponyaji. Kwa hivyo haikuenda kwa chini, kwa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni damu ya uponyaji. So wakati alidungwa hiyo mishale na mikuki, sijui kama umeshawahi soma wakati Yesu anapigwa hiyo mishale yote, uangalie alifanya nini. Na ndio tunaona katika chapter 2 verse 5 tunaambiwa tuwe na nia hiyo hiyo kama ya Kristo. Wakati na wewe unasikia mishale imekuja imekuja imekuelekea, ndio wewe ushinda vita zako, huwa unazishinda namna gani? Ni atia wikaga. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu tunafaa kuangalia tuone kama sisi tuko na nia kama ya Kristo, na kwa sababu yeye alishinda, na sisi tujiulize, je, mimi naweza kuhesabiwa pamoja na Kristo katika kushinda? Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Bwana linasema Paulo alishirikisha mambo matatu. Akasema namba 1, nataka nimjue yeye na nijue kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Kwa hivyo Paulo alikuwa ready kushirikiana na Yesu katika mateso yake. Na ndio tunaona Paulo hajisemeshi. Hii si maneno ya kujisemesha. Kuna mahali pengine Paulo anaongea anasema hata ile maneno anayapeana hayapeani kwa sababu yeye ako na hekima sana ya kunena. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha Paulo mambo ile yote ananena sio kujisemesha. Anaposema anataka kuwa na ushirika wa mateso pamoja na Kristo. Si kuna wakati tumeona Paulo amewekwa kwa jela.
Na wakati amewekwa kwa jela, anasimama mbele ya mfalme Agripa, anawaambia, mfalme, nisikize nikwambie, hivi umenifunga na minyororo hii, hivyo ndivyo mimi nilikuwa nafunga watu. Lakini sasa kwa sababu ameokoka, hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kumaliza watu kama Saul wakati alikuwa Saul. Bwana Yesu asifiwe. Paulo sidhani angefungwa na hiyo minyororo, hangefungwa nayo, maana yeye alijua mbinu zote za kuua hata watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu sasa amegeuka na anataka kuiga Kristo, akatimiza neno ambalo linasema tukae kama kondoo. Paulo hakuna mtu angemuita mjinga ati anafungwa na minyororo, maana hawezi akajitetea. Wale walimjua na wakamjua mbele, si hata mitume walikuwa wamemuogopa wakati amesema ameokoka, maana walijua Paulo sio mchache, na ndio sababu na yeye anafananishwa na Yesu katika ukombozi. Yesu ni kujitolea, alijitolea. Uwezo ule alikuwa nao na mamlaka ya mbinguni, angesema hakuna mtu ataweza kuniua, Yesu angeuawa. Kwa hivyo katika kufa kwake ni kwa sababu alikuwa amejitoa kutoka mbinguni akuje atukufie sisi. So alikuwa katika mission ya kukufa na lazima angejitoa. Paulo naye anaambia Agripa mfalme, vile mumenifunga na kamba, ni mimi nilikuwa nafungana hivyo. Kwa hivyo ni kunyenyekea, nimenyenyekea, munifunge. Lakini hizi kamba naweza kuzikatakata na nyinyi ni wakatakate. Lakini kwa sababu ya Kristo Yesu niko hapa nanyenyekea, mnanitesa na siwezi nikajiulizia, sio kwa sababu sina nguvu. Hata nyinyi najua mnajua habari zangu, si hata aliwapatia hapo, aliwaambia mambo ile yote alikuwa anafanya, na akawaambia vile alitokewa na Mungu na Yesu akienda Dameski, akawaambia vile aliambiwa. Hiyo ndio sababu imefanya nivumilie hapa, munifunge na siwezi nikajiulizia. Bwana Yesu asifiwe. So nasi wakati tunaambiwa ni wakati wa kumjua Kristo, ni lazima na wewe uwe mtu ambaye utataka kujua hata ushirika wa mateso yake. Na ndio ni vizuri sasa, ukitaka kujua kama wewe ni mmoja wa kushinda, uangalie vile unaongeaga wakati majaribu imekuja kwako. Uangalie ushirika wako na Yesu kupitia kwa mateso. Wewe unaongeaga namna gani? Paulo amejinena akasema, niko nataka kuwa na ushirika na Yesu hata kwa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Kwa hivyo Paulo alijifananisha kabisa na Yesu, na ndio tunaona akafanyika aposto mkubwa na akashinda yote. Bwana Yesu asifiwe. So ningetaka niweze kuwaonyesha mambo kadhaa ambayo inatuikisha katika humility, kwa sababu tunaona mtu mmoja, tunaona alikuwa na unyenyekevu mwingi sana, ni mtu ambaye anaitwa Moses, na hiyo ndio ilifanya Mungu amchague. Mungu alichagua Musa kwa sababu ya humility, na hata Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu Mungu alitambua kama mtu mnyenyekevu hapa duniani kama Moses. Huyo ni mtu wa kwanza. Kuna mahali Mungu anaweza kukuinua akupeleke kwa sababu ya humility. Na that's why Mungu anasema anataka tutembee na humility, kwa sababu humility ndio huwa inafanya watu waweze kufikia viwango vyao. Wengine wetu tungekuwa watu tumeenda mbali sana, lakini tukakosa humility, tukajitetea kule Mungu hakutaka tujitetee, tukajipigania. Ukagongwa hii kofi ukasema wewe hauwezi, ukabaki na heno. Praise be to God. Lazima hata wewe ujilipishie, ukafanya jambo la kujilipishia. Na Mungu alikuwa anataka unyenyekee. Yesu alisema ukigongwa hii peana hii ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unataka kutokea, lazima unyenyekee. Maana ukinyenyekea utakuwa umemuiga Yesu Kristo na umeiga mfano wake, umetembea pamoja na yeye. Hata mapepo ikikutazama itasema huyu anafanana na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine alikuwa mnyenyekevu sana. Kabla tuingie kwa mambo haya, ni mtu naye anaitwa Isaac. Kuna wakati Isaac ameenda kuchibua visima za baba yake. Amechibua kisima ya kwanza. Yeye ako na hakika kisima hiki kilikuwa cha baba yangu. Na amechibua. Watu wamekuja wamepigana na yeye. Isaac amewaondokea. Hiyo ni unyenyekevu. Ati unaweza kuondokea mpaka mambo yale unajua uko na right ya kusimama na ujitetee. Isaac aliondokea hiyo kisima, akasonga mbele. Hakutaka wagombane. Mtu ambaye ni mnyenyekevu apiganiaji mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni mnyenyekevu hata unaweza jua kuwa hii ni yangu na mtu fulani ameninyang'anya, mimi sitamuitisha, hatutang'ang'ana. Hata nikienda kumuitisha aseme ni yake, ninamwacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unyenyekevu huonekana katika karakta yako. Karakta yako vile ilivyo ndio itatuambia kama wewe ni mnyenyekevu. Unaweza kutuambia wewe ni Unyenyekevu, lakini character yako inaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Isaac akaenda akachimbua kisima cha pili, nao watu wale pia wakakuja wakapigana na yeye. Isaac akawaachia, akaingia katika magoti, ambia Bwana, hii kazi ni wewe ulinipatia, na kuna ile maneno uliniambia. In fact hiyo ndio inafanyaga sana sana niwaambie wakati ninafundisha, ni vizuri kuwa na rhema word na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na rhema word itakuongoza katika njia yako yote. Kuwa na rhema word ni kujua, nijue mahali hapa ni Mungu alinituma. Hakuna pepo inaweza kuning'oa kama niko na ile uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza kukimbishana, lakini haitaning'oa kama ninajua kile Bwana alisema. Maana kila wakati mimi sitapigana na mambo, nitaenda kwa Mungu nimkumbushe, kumbuka ukaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Mama anafika ya tatu inaitwa Rehoboth, anaichibua, hakuna mtu anapigania. Akajenga hapo na akamwambia Bwana, nakushukuru maana umenipatia space. Lazima Mungu akupatie space wakati unaelewa your rights. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kujua kama wewe ni mtu ambaye anatembea na humility, wewe ni mtu ambaye utafikia viwango vyako bila kupingwa. Wewe ni mtu ambaye hata hutang'eng'ana na mtu. Hakuna mtu atakuja aseme ati ulimnyang'anya kitu yake. Hakuna mapepo itasimama ikitaka kukuangamiza iseme kuna haki yake ulichukua ama kuna mambo mlipigania. Praise be to God. Ni vizuri kuelewa haki yako, na ukielewa hiyo rudi usimame katika humility. Sasa ngojea Bwana. Twende katika Colossians chapter 3 verse 12. Nasema ya kwamba basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu. Tunasoma Colossians chapter 3 verse 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema na utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Mimi nataka kuongea kuhusu unyenyekevu. Anasema kwa sababu mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Mambo hii yote imeandikwa hapa, na imeandikwa ndio tuweze kujua ati ndio wewe uweze kuwa mtu ambaye atafikia hatima yako. Hautaifikia tu kwa sababu umeokoka. Hatutaifikia tu kwa sababu tuko katika hii ulimwengu na tunakiri Kristo ni Bwana. Lakini kuna mambo anataka tujivike. Moyo wa rehema. Lazima uwe mtu wa huruma, mtu wa kuhurumia watu. Namba 2, uwe na utu wema. Kuna watu wanatakiwa wawe na utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na utu wema ni kusema uwe na ule utu ndani yako, sio kwa kusukumwa, sio kwa kufuatwa, sio kwa kuambiwa, lakini ndani yangu ninasikia ni right yangu kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 3 akasema tuwe na unyenyekevu, na ndio sababu nataka kuongea kuhusu unyenyekevu. Tujivike unyenyekevu, kwa sababu ukiwa na unyenyekevu kuna mambo wewe hautajitetea. Unaweza tu kujiwekelea katika ratili ya unyenyekevu, ujipime, uangalie wakati mambo yameniinukia. Watu wengi huwa wanapimwa unyenyekevu wakati mambo imewainukia. Unakuta kuna mtu amekuja na ile ripoti ameachilia juu yako ni ya uongo tupu. Na hapo ndipo Wakristo wengi wanaanguka mitihani, maana wengi wamejipigania. Tunaona Yesu aliwekwa kwa msalaba, hata hakuambia watu mimi ni mfalme. Wamekuja wamekwambia wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Amewaambia nyinyi mmesema, sio mimi. Praise be to God. Unyenyekevu ni kusema ati wewe kuna vita hautapigana zako. Kwa sababu ya nini? Wakati Mungu atataka kukutetea, atakutetea na nini kama ulijitetea? Hiyo ndio inafanya Wakristo wengi, Mungu amewanenea mambo mengi makubwa, lakini kuyafikia ni ngumu sana, kwa sababu huku katikati wamepigana vita nyingi sana, wamejipigania. Angalia, Daudi alikuwa amemwagiliwa mafuta, lakini huku katikati akapigana vita nyingi sana. Sasa imefika wakati moyo wake umehimizika ajengee Mungu madhabahu. Mungu amemwambia no, sio wewe utanijengea, mikono yako imejaa damu. Praise be to God. Kuna watu wanaweza kuwa wazuri sana wa Mungu. Mungu amekunenea mambo mengi, lakini kwa mdomo wako umepiga watu wengi sana, umeongea against watu wengi sana, umenena. Sasa hata wakati Mungu alikuwa anataka atumie huo mdomo uweze kutabiri mambo yatatendeka, unakuta anasema mdomo wako umechafuka sana, hauwezi ukanena kile ninataka. Praise be to God. Ni vizuri kuelewa hii power ambayo ilifanya Yesu aweze kufufuka.
Inaitwa humility. Yesu alijawa na unyenyekevu mwingi sana. Anateswa lakini haongei, angejitetea. Na ndio mwimbaji wa wimbo akatoka na revelation akasema hakuna mtu angepata uwezo wa kumuua Yesu. Angesimama aseme mimi ndiye Kristo na mimi ni Mungu, hakuna mtu angemuua. Lakini kwa sababu alikuwa ananyenyekea, aweze kutuonyesha barabara ya kunyenyekea, ndio sisi na sisi kutokea kwetu tuwe tumepita hiyo barabara ya kunyenyekea. So Yesu alikuja tu ndio aweze kutuonyesha njia. That's why Paulo anasema ati kwa sababu tumefanyika wateule, ni wale sisi tumeokoka. Kwa sababu tumeokoka sasa. Sasa jifundishe kunyenyekea. Wacha vita zako nyingi zipiganwe na Mungu. Wacha kujibishana na watu kwa sababu wanapigana na wewe. Kwa sababu haujui ni mishale gani imewekwa na adui ikuite wewe. Praise be to God. Ukisoma katika First Peter, twende katika First Peter chapter 5 verse 5 to 6. First Peter, nataka kwenda kwa haraka. Chapter 5 verse 5 to 6, neno la Bwana linasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Hebu sikia vile anasema, ati nyinyi vijana muwatii wazee. Alafu sasa tunaungamanishwa tena zote, nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu. Kwa hivyo wazee na vijana, watu wale wakubwa na wadogo, wote tujifunge unyenyekevu, ndio tupate kuhudumiana. Ndio mtu mkubwa aweze kusaidika kutoka kwa mdogo, lazima anyenyekee. Ndio mtu mdogo aweze kusaidika kwa mkubwa, lazima anyenyekee. Kwa hivyo akasema nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapiga. Kama kuna watu Mungu anachukia duniani hii ni watu wenye kiburi. Mtu mwenye kiburi anaweza someka ndani ya moyo. Namba 1, tunaweza jua mtu wa kiburi na njia gani? Mtu wa kiburi utamjua kwa sababu kuna mambo akikataa ndani ya moyo kutenda hata tenda. Mwathani agocwo. Akisema hiyo sitaongea lakini sitatenda. Mtu huyo ako na kiburi. Praise be to God. Maana neno la Bwana limetuambia tujifunge unyenyekevu, tuhudumiane. Kuhudumiana ni kusema kama tunataka kuoperate na nguvu za Bwana, tuweze kuingia ndani ya nguvu za Bwana. Ni wakati utajikuta umefika level tokinya njirwo ndu nigetha njike. Mwathani agocwo. Paulo anasema ninashiriki hata taabu pamoja na Kristo. Alikuwa anaondolewa katika mitego ya uovu kwa sababu ameamua kuiga hatua za Kristo. Na sisi Bwana anasema tujifunge unyenyekevu. Tukijifunga unyenyekevu, kuna mambo tutasaidia watu wengine wakikosa kuingia kwa hiyo mitego, na sisi tutahesabiwa kuwa watu wa kuinuliwa. Praise be to God. Mwathani agocwo. Na ndio sababu Mungu anataka tutembee na unyenyekevu, tujielewe, maana tukijielewa kuna mambo tutaweza kuyafanya. Because sio watu wote tumeambiwa kutokea kwetu ni kufunga na kuomba. Sio wote tumeambiwa kutokea kwetu ni kipawa hii ama ile ingine, hata ya unabii. Sio wote, hata kama tutatabiri wote. Kuna watu vipawa zao ama kutokea kwao kumefichwa ndani ya mambo yasiyoonekana. Unakuta wewe, maana wewe uko na roho. Ngai agagũtwarĩrĩria ũguo, agagũtwarĩria agagũtwara handũ, ũkaigua andũ makĩaria kĩũndũ, na ni wewe, ni roho wa Mungu amekupeleka. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu ilipangwa gizani na Mungu alisema hakuna mtu wangu nitaficha siri. Kwa hivyo akakupeleka kwa hiyo jambo, ukasikia na masikio yako. Sasa shida na kile kinazuilia utokee ni kwa sababu ulisema hiyo ni maneno tu ya nahu, na mimi sasa mimi sitaongea nisionekane mimi ni wa mshene. Kwa sababu yetu wengi kutaka kuonekana sisi watu wa Bwana. Wangwana. Hiyo ndio inafanya watu wengi hawafikii hatima zao. Yesu alijiondoa katika ubwana wake akanyenyekea. Kwa sababu ya hiyo tunaona Yesu akiwa mfalme wa wafalme na hizo nguvu zikamwezesha kufufuka. Nataka niwaambie kuhusu mambo kama matano masita yale Mungu atanisaidia tuweze kumalizia ibada hii. Tumeona neno la Bwana limesema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Tunyenyekee. Mungu kwa wakati wake anajua. Anajua wakati anataka kukuinua. Anajua vile atakuja siku yako. Anajua wakati ule amepanga na atakuinua. Number 1 ambayo inahitajika Kuwa na mtu ambaye ako na humility ama mtu ambaye ni humble, lazima awe mtu ambaye ni quick to forgive and difficult to offend. Ukitaka kutembea katika humility, lazima uwe mtu ambaye atakuwa wa haraka sana kusamehe. Number one, mtu yeyote akikukosea msamehe kwa haraka bila kuita mkutano, ati no witanire mucemanio nigetha andu mabange uria ukurekera. Praise be to God. Ni vizuri kujifundisha ati mimi kabla hata nijue mtu wa pili ama watatu tayari nimeshasamehe. Na sio ile kusamehe ya kujisemea. Samehe mbele za Mungu na unaenda kwa mtu yule unamwambia nimekukosea. Hiyo ni kuweka mamlaka yako yote chini. Hiyo ni kuweka ubwana wetu wote chini. Ati ninaweza nyenyekea, nitubu ama nimwambie mtu nisamehe, nimekukosea. Lakini usijue ulikosea alafu unakaa pale umekauka unasema ah, sijui kama anajua nilimkosea. Sasa ukikauka, hiyo sasa itakunyima nafasi ya kufika katika destiny. Praise be to God. Nataka tuone tu mambo tule huwa tunazuilia watu kufika katika hatima. Bado saa hiyo unakosa kufikia hatima, umeokoka. Matu-inĩ no ũgathiĩ tondũ rĩngĩ no ũgakĩrekera ndagĩka ya mũico wakinya kĩhingo-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. So mbinguni utaingia, lakini shida ni mambo yale Mungu amekuahidi baraka za kupokea ukiwa hapa hauta enjoy. Tondũ wagĩkinya matu-inĩ kĩhingo-inĩ kĩa matu-inĩ, kweli unaona kama utapokea baraka za hapa? Utakuwa ukienda mtu ambaye amefinyika. Na ni vizuri usamehe, upokee furaha hapa na upokee furaha ya mbinguni. Ibrahimu ametuongoza na alipokea baraka zote za hapa. Alitimiziwa yote Mungu anasema katika neno lake. Ati nitakubariki katika mashamba yako, katika mali zako. Alikuwa mtu ako na ng'ombe nyingi, kondoo, ngamia, utajiri wa hapa na utajiri wa kiroho alikuwa tena namba 1. Na hao ndio Mungu watu wanataka wakati huu. Watu ambao wataitwa matajiri wa kiroho. Ikifika ni kuprophesy, niko namba 1 kuona mbingu imefunguka na vile inasema. Ikifika ni utajiri wa mambo ya dunia, niko namba 1 kupatia watu mali zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sio wakati wa kutembea na utajiri wa aina moja. Lazima tujue kwa nini tunatembea na utajiri wa aina moja. Iweka, sio mtu huyo ataangamia, ni mimi nitakosa kupokea baraka zangu. Na ni mimi nitakuwa nikilia, nikimwambia Bwana, kwani ni mimi tu uliona niteseke? Sio wewe tu Mungu aliona uteseke. Ni wewe umeshindwa kucooperate na sheria za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise tukicooperate utaishi maisha utafurahia. Hata kama huna mali nyingi, uko na kidogo lakini utafurahia. Jifundishe kuforgive. Praise be to God. Na tena uwe mtu asiye offend kwa haraka. Praise be to God. Usikubali kuwa mtu wa kuoffend. Number 2, uwe mtu ambaye ni wa haraka sana kurepent. Ukijua tena umekosea mtu, wetware. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie ukikosea mtu jipeleke. Unajua ile generation tuko nayo siku hizi, na ninasema hivyo maana mimi ni mmoja wa hiyo generation, ni kali sana. Unakuta mtu ndiye amekukosea, lakini hata mwenyewe hawezi akajileta akwambia nimekukosea, na wewe ukisema wacha ninyenyekee nimuonyeshe makosa, anaruka kama baluni kule juu. Yaani ni kama yeye ndiye amekosewa. Praise be to God. Unasikia, kaa vizuri, wachana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kuna mahali umefanya jambo by mistake, umekosea, enda jipeleke kwa huyo mtu, mwĩre nĩngũhĩtĩirie. Kwani ukisema sorry kuna jambo kubwa sana hapo? Hapo hakuna jambo kubwa. Utasema hivyo Mungu wa mbinguni aone moyo mnyenyekevu, aseme huyu ni mtu ninaweza kubariki. Wapendwa, baraka zetu zimefichwa katika tumambo tudogo tudogo. Na ndio mtumishi wa Bwana akasema ati mizabibu haiharibiwi na mbweha wazee wakubwa, inaharibiwa na tubweha tule tudogo. Tumambo hutu tudogo unaona twa kuto kurepent. Unajua makosa ni wewe umefanya. Na hata Mungu akikuletea mtu ambaye atakuonyesha dhambi zako, hauko ready kurepent. Kwa hivyo lazima uwe mtu ambaye ni very quick to repent. Number 3, lazima uwe peacemaker. Ujiangalie kama wewe ni mtu wa kuleta amani. Ukienda mahali ukute watu wawili wako na furugu, pima maneno yako, wewe unaongeaga aje. Kama wewe unaenda kwa hiyo kikundi unapata wako na furugu wakiwa wawili, alafu na wewe unaingia ukiwa watatu kuchochea. Sasa ujue wewe si candidate ya kupokea baraka zile Mungu amekuahidi. Na ndio tunaona katika Deuteronomy chapter 8 ameambia wana wa Israeli, ni mimi niliwapitisha hiyo barabara yote refu na nikawapitisha katika mambo hiyo yote mazito, ili nipime mioyo yenu kama ni mtanipenda. Wakati nitawafikisha katika nchi ya ahadi, nione kama mtakuwa na mioyo ya kunitii au la. Praise be to God. Kuna mambo Mungu anaweza leta katika maisha yako. Hata wakati Mwingine alete vita, akostu watu wakuja wapigane, wakuinukia, wakutukane, wakutusi, wakuita majina yote, akipima unyenyekevu kwako. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Mwathani agocwo. Na ndio ni vizuri na sisi tukiwa Wakristo tumeambiwa tuwe na mawazo nia hiyo hiyo kama ya Kristo. Kuwa mtu ambaye ni very sharp. In fact, wokovu wa siku hizi, maana ni nyakati ziko na maovu mengi sana, na shetani anazunguka kuzunguka hapa na pale akiachilia mishale. Watu wale watahitimu mitihani ya wokovu wa nyakati hizi za mwisho ni wakati watu wale ambao watakuwa very sharp in the spirit. Praise be to God. Ukiangalia katika maisha yako utajikuta wewe ni nani. Na kwa sababu ya hiyo, hebu tuangalie katika Romans chapter 12 verse 16. Hiyo ya peacemakers. Romans chapter 12 verse 16. Na unajua wakati adui anataka kutumia watu, hatumiagi watu wale hawajui mtu. So na yeye adui wakati anataka kutumia, sana sana hatumiagi watu wabaya, anatumiaga mtu ambaye anakujua vizuri. Si unaona Judas alikuwa wa karibu sana na Yesu, mpaka anaambia watu wale, nyinyi mgoje, kwa sababu mimi simuogopi, nikiingia pale muone yule nitahug. Sasa kazi yenu malizeni. Praise be to God. Kungekuwa ni stranger angekuja hagi Yesu hivyo ovyo ovyo, hangekuja hivyo. Kwa hivyo watu wale unaonaga mkiaminiwa mambo, hata kama ni kazini, peacemaker. Kuwa peacemaker ni kujiondoa sasa na hiyo mitego hiyo yote. Yawezekana Mungu alikufungua masikio usikie kile kinanenwa, umekuta watu wakiongea mambo mabaya. Lakini sasa wewe ukiwa peacemaker lazima ujue vile utaongea. Neno la Bwana linasema chapter 12 verse 16, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Kwa hivyo anasema tupatane sasa sisi kwa sisi. Tumeondoka katika kupatana nia yetu na Kristo. Sasa tumeletwa stage 2. Ni sisi kwa sisi. Wale ambao mnafanya kazi moja, muhakikishe nia yenu ni moja. Kama nyinyi ni usher, lazima usher wote wahakikishe wako na nia moja. Maana msipokuwa na nia moja, kuna mtu atakuwa mko usher wote na mnashikana mikono, lakini moja ndio anawauza. Bwana Yesu asifiwe. Kama nyinyi ni intercessor, hakikisheni kikundi cha intercessory mko na nia moja. Otherwise, tusipokuwa hivyo, utakuta kuna watu wengi sana wanajaribu kufikia hatima zao hawasifikii. Because nyinyi mlio katika vikundi ama nyinyi mlio katika kazi moja, ile kazi unafanya mahali umeajiriwa, watu wale wote mko na wao katika hiyo company, msipokuwa ndani ya nia moja, kuna wengine watauza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kosa kupatana nia yako na nia ya wengine. In fact, sisi tumeokoka, Bwana anataka tushikamane mawazo na tuweze kusoma mawazo ya watu. Unaweza kuambiwa na mtu jambo baya, kabla ufikirie yeye ni mbaya, taka kusoma ni kwa nini amesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye mtu ambaye ni hapo, mtu ambaye anaweza jiuliza kwa nini mtu huyu amesema ameongea hivi kwa uchungu. Sio watu wote watakuongelesha kwa uchungu ambao ni wabaya. Kuna mtu atakuongelesha kwa uchungu na ni kwa sababu pengine na yeye kuna mahali amesukumwa. Praise be to God. Kama wewe ni mtu ambaye ni hapo, utamsikiliza na utakuja kugundua mtu huyu sio yeye alikuwa na shida, kuna shida ilikuwa imetokea mahali pale. Number 4, watu ambao ni wanyenyekevu huwa hawareact. Do not react to accusations or criticize or while being mocked. Kwa hivyo watu ambao ni wanyenyekevu haufai kureact kwa haraka. Ukiona mtu ambaye anaambiwa jambo na kwa sababu pengine ndani ya mawazo yake kuna mambo mengine alikuwa ameplan, lazima uwe mtu very humble. Hata watu wakikuja wakuite wewe ni mwizi na wakae pale wasisitize hivyo ya kwamba wewe ni mwizi, na wewe unajijua sio hivyo, nyamaza, wacha Mungu akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukireact, anaweza ishi akisema Yesu ni Bwana, anaishi akisema mimi nimeokoka, lakini kuna mahali hatafikia viwango, na kwa sababu ya hivyo watu kama hawa huwa wana end up kuwa na bitterness kubwa sana. Ama unakuta mtu yule ako na hasira nyingi sana, na kwa sababu ya hizo hasira zinamnyima nafasi sasa ya kufikia hatima yake. So ni vizuri kujiangalia ni mambo gani wewe huwa una react kwa ajili yake. Niki ukirwo ona ũhonokete uge no ũige Jesu haria wambe ũndũ ũcio. Praise be to God. Ati mimi huyo mtu hata kama nimeokoka, wokovu sio ujinga. Naweza weka Yesu pale kwanza tuonane. Praise be to God. Mtu kama huyo si candidate ya baraka.
Usidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Galatians, usidanganyike, mtu Mungu wetu hadhihakiwi. Watu wa aina hiyo wasipogeuka wamrudie Bwana, ere Ngai nĩaingĩrakario. Nĩndirikanaga mũndũ wakwa wa tene. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni kusema mambo ya kale usahau, matendo uliyoyatenda yasipatikane ndani yako kwa sababu umekasirishwa. Paulo si alikuwa anatenda matendo mabaya sana, lakini kwa sababu ameokoka, amebadilishiwa mpaka jina, anaweza kusimama na kusema hivi, nimefungwa hapa, hata siwezi nikatoka hapa nirushe mkono nijikudhanie kwa sababu nilikuwa nauaga watu. Hapana, nimeokoka mpaka mikono yangu imeokoka. Mtu huyo kesho anasema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Huyo kweli ni Kristo Bwana ako ndani yake ama ni uongo? Anadanganya. So mtu kama huyo kufikia hatima na huwa wanaumia. Mbona watu hawa huwa wanapatwa na bitterness kubwa sana? Because akiona mtu mwingine akiinuliwa, si atasema, ataongea maneno mengi ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unakuta malaana yanaachiliwa. Wapendwa, ni vizuri kujua ati wewe si hautakiwi kureact wakati umekuwa accused, hautakiwi kureact wakati umekuwa criticized, ama wakati umekuwa katika kudhihakiwa. Kwa hivyo ukidhihakiwa, nyamaza, ambia Mungu wewe unaona. So neno la Bwana linasema tusiwe watu wa kujitetea. Anasema number 5, humble people accept their weaknesses. Watu ambao ni wanyenyekevu huwa wanakubali maudhaifu yao. Kuna watu wako na maudhaifu lakini hawajawahi kubali. Kwa sababu ya kutokukubali udhaifu wako, unajua unawezana kupigana na udhaifu ulio ndani yako, na wakati unapigana na udhaifu ulio ndani yako ndio huwa unapata njia ya kutokea. Mtu yule huwa anakataa, anasema mimi sina udhaifu, mimi niko sawa, mimi nimekamilika, watu hao ndio wananiingilia. Mtu huyo haendagi mbali, hafikiagi hatima yake. Kwa sababu ndio mimi niweze kuenda mbali, ni lazima kwanza nijiangalie. Tumia sana akisema, kabla uone jicho la mwenzako liko na kitu, kwanza tazama lako. Alisema hivyo kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa wazuri sana, expert wa kuambia watu wale wengine maudhaifu yao, lakini hajawahi hata chukua siku tatu aende kwa Mungu. Na unajua kuna watu wanaonaga maudhaifu ikiwa juu ya watu wengine, na ni kwa sababu iko ndani yao. Kwa hiyo mũndũ ũngĩkwĩra we ndũiguaga, no nĩwe ũtaiguaga, kwa sababu hiyo kitu ya kutokusikia haiko ndani yake, onaga andũ othe ta mataiguaga. Bwana Yesu asifiwe. So akikutana na kila mtu anamwambia wewe hausikiagi, lakini yeye hasikiagi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ndio tutembea vizuri na Kristo, lazima tushikamane na Yesu sana, atupatie roho ambaye ni wa revelation, tuweze kujua hata ni nani ninaweza kuta nisaidike na ni nani ninaweza kuta nipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana limemalizwa na hii. Hatujui weakness zile ziko ndani yangu, sijawahi kaa chini nikajua. Praise be to God. Sana ndio naona kanisa la Mungu na Wakristo wanadanganywa na kila manabii, kwa sababu wewe hujawahi jijua, wewe unarely na ile maneno yote utasikia kwa kila mtu. Kwa hivyo akikuja akwambia unarogagwo, na wewe utatoka hapo na ripoti ya kusema niona nĩ kũrogwo ndogagwo, nikĩo mũranyona hanĩte ũũ. Na hakuna mtu alikuroga. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa nabii wa Mungu atajua wewe kwanza wewe mũremi, Mwathani aragwĩta mũremi. Kuna mambo alikwambia ufanye ukakosa kufanya. Kwa sababu ya hiyo kuna mambo sasa haukufanikiwa upande huo. Sasa ukienda kwa nabii ya uongo anakwambia ni kurogwa, lakini Mungu anasema utubu na uanze kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wapendwa kuelewa mambo haya. Tafadhali, damu ya Yesu ilituosha dhambi ambazo zilikuwa zimefanywa na Adamu. Damu ya Yesu ni ya kututenganisha na dhambi. Tukisha kiri na tukiri ya kwamba Kristo ni Bwana, next tuangalie lineage za kwetu, tuangalie ni kamba gani zinatufunga, tuangalie mambo yale, tujue ya kwamba kuna weaknesses tunafaa kujiangalia. Ukiona zile weaknesses ziko ndani yako na kuna maunabii Mungu amenena juu yako, tafadhali harakisha kushughulikia your weaknesses, zinaweza kukuzuilia. Ni vizuri tujiulize, ni weakness ngapi zinaweza kufanya opportunity yako iweze kuondoka. Praise be to God. Wapendwa, ni vizuri mtu ambaye ni hapo huwa anakubali weaknesses zake, anaziangalia. Wakati Mungu amekunenea, kazi yako kubwa ni kudeal na your weaknesses, ndio wakati umedeal nazo zisije zikakuzuilia kufika katika destiny yako. Kuna watu ambao wanalia na wanalia kwa sababu hata wakati ninahubiri hivi, kuna mtu anaweza sikia ya kwamba mashida yale ninapitia Moja. Ni mimi nimejiletea, maana kuna mambo Mungu aliniambia nifanye, mimi nikakataa, nikakausha moyo, nikapita ile njia ninataka. Sasa leo hii ninalia. Kilio kama hicho unaona kama kitatatuliwa na Mungu? Hicho huwa kinatatuliwa na wewe kuenda kutubu na kusema nimekuja kufanya confession. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuhurumie, maana kuna watu wanasafa kwa sababu kuna opportunity Mungu alikupatia ukareact, ukakosa kuangalia your weakness, ukajigonga kifua, opportunity hiyo ikaondoka. Na tunaambia opportunity sio ya kila wakati. Opportunity inakuja once na inaondoka. Usipoielewa utajikuta kuna mambo unalia, unaanza kujigonga kichwa, oh, I wish I knew, ningefanya 1 2 3. Kumbe wakati ule ukakausha, usije ukafanya hivyo. So wapendwa, ndio tusiwe na machozi mengi tunalia. Yesu akiwa amefufuka anashindwa na kutuponya. Ni wakati wetu mwema kuingia katika humility na kuangalia weakness zetu. Jiangalie kule umetoka, angalia kule umezaliwa, angalia maisha ya watu wenu. Ukiona kitu moja inajirudia kwa watu wenu wawili watatu kwa familia, tafadhali usiwe ignorant. Ingia katika kuomba na kufunga na kumwambia Bwana, hii shida inashindaga watu wetu, mimi nitaishinda. Otherwise ukirelax, kama vile wamenyimwa nafasi ya kufikia destiny zao, pia wewe utanyimwa. Na usipoangalia hata watoto wako wanyimwe, watoto wa watoto wako wanyimwe. Hiyo lineage iwe sasa ni kabarabara kanalilisha mtu kila mtu kwa familia. Jambo ambalo litafanya hii udhaifu uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Number 6. Kwa hivyo number 5 tumeona hapo, people accept their weaknesses. Lazima ujikubali. Kukubali weakness yako ndio kuimaliza. Maana hupiganagi na kitu kile haujui. Ikiwa wewe hujui weakness yako ni gani, ndio ungehorana nayo. Na ndio unaona watu wengi wakiwa na udhaifu ambao hawajui kama wako nao. Alafu akutwe na mtu ambaye anaona udhaifu ndani yake, mtu huyo atapigana na mtu mwenye anamuonyesha udhaifu wake. Ndio tunaona kanisa la Bwana limejaa vita. Because kuna mtu yeye mwenyewe hataki kujimulika, aone weakness. All of a sudden Mungu anamumulika, anaonyesha mtu mwingine, anamwambia enda kwa fulani umwambie ako na udhaifu huu. Akiondoa udhaifu huo nitampeleka mbali. Nzuri kuwa watu ambao watajiangalia kwa hiyo njia. Number 6. Lazima mtu hapo akuwe na second chance. Ni mtu ambaye anaweza kupokea nafasi ya pili. Mtu huyu ambaye ako mnyenyekevu anaweza kuwa na nafasi ya pili, anaweza kukuta. Na unajua watu hawa, mtu ambaye ni mnyenyekevu anaweza kwazwa mpaka na Mungu. Na ukiona mtu ambaye ni hapo amekwazwa na Mungu, mtu ambaye ni hapo lazima achukue nafasi ya pili, awe na second chance ya kujirudia. Ati mtu huyo anaweza sema mimi hata si mtu amenikwaza, mimi ni Mungu, maana tuliagana na yeye, tukawa na covenant na yeye, atatenda hivi na hakutenda, amenikwaza. Lakini mtu yule maana ni mnyenyekevu, arudi ajirudie, aseme hapana, Mungu nisamehe, nimekosea, ni mimi nimekosea, maana uko na right ya kunipatia ama ukose kunipea. Uko na right ya kuwa umeniambia jambo unatenda na wewe utende kwa wakati wako bila mimi kukusukuma. Mtu yule hata kama alikuwa ameamua ku backslide, ukute yeye mwenyewe ameinuka na amerudi kwa Bwana. Huyo ni mtu mnyenyekevu. So mtu ambaye ni mnyenyekevu, hata kama amekosewa na watu na kuna maamuzi amefanya, anawezaga kuchukua the second chance, anakuwa na the second chance na anajirudia. Namba hiyo ingine ni kusema ni vizuri wakati wewe ni mnyenyekevu uwe mtu wa kujirudia haraka. Uwe mtu ambaye unajirudia kwa haraka. Usiwe mtu wa kuweka jambo linaenda miezi 3 ndio ujirudie. Utakuta limezaa mambo mengine na utakuwa na uzito sasa wa kufikia hata yale Mungu alitaka ufikie. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye ni mnyenyekevu, lazima uwe mtu ambaye utajirudia kwa haraka. Na tena tujue ukiwa mnyenyekevu lazima ujue kuna failure. Na failure ndio inakuwaga shule ya humility. Neno la Bwana linasema, na pia adui zangu wasinichekelee ama wasininene wakati wanaona niko chini, maana nitainuka tena. Mtu aliye mnyenyekevu lazima awe na tumaini la kuinuka tena. Kwa hivyo mtu huyo huwa haogopi kwa sababu amekutwa na mitihani na ameanguka, anasimamaga imara. Na ya mwisho nikimalizia ndio tuweze kuomba, ningetaka niwaambie hii ya kwamba watu ambao wako na kiburi huwa hawachukui nafasi ya pili na hata hawakubaliki correction. Watu walio na kiburi, proud people do not take a second chance or accept correction. Kwa hivyo huwa hawakubali kabisa kuchukua. Ni yule mtu unasikia akisema mimi nikimaliza nimemaliza, full stop, sitaki kitu kingine. Mtu huyo hataki hata kuwa, anasema no, msiniambie hata kama ninasikia mnaongea vizuri, lakini maamuzi nimefanya ndani ya moyo, hakuna kitu. Sasa huyo Anaitwa mtu proud. Na hao ndio Mungu amesema anachukia watu ambao ni proud. Mtu huyo hawezi akafikia hatima yake. Na mwingine naye hakubaliki kuwa corrected. Kwa hivyo watu hawa hawawezi kufikia hatima yao. Ya mwisho, watu wale ambao ni wanyenyekevu huwa wanatii Mungu. Nao watu wale huwa hawataki kunyenyekea, huwa wananyenyekeshwa na Mungu. Wapendwa, hakuna kitu hatari kama mtu ambaye ananyenyekeshwa na Mungu. Sitaki tusome, lakini nitawaambia hii kitabu uandike, Danieli 4 mstari wa 24 na mpaka 33. Tunaona mfalme huyu alipotumaniwa na ndoto ameonyeshwa, Mungu amemuonyesha vile atamwangamiza. Na yeye kwa sababu ni mtu ambaye ako na kiburi, hataki kunyenyekea. Hata kama ni Mungu amenena, alikataa. Akatumiwa mpaka nabii Danieli ampatie mpaka advice ya vile atafanya. Mfalme huyu alikataa. Alipokataa, Biblia inasema alijikuta mambo yale yote Mungu alikuwa amenena yamemtendekea. Kwa hivyo ukiangalia katika hiyo mstari wa 24, sitaki tusome, tunaona vile anaambiwa tafsiri na Danieli na anamwambia vile mambo itatendeka. Lakini sasa mtu huyu hakuwa tayari kunyenyekea. Kwa sababu ya hiyo mambo yale yote Mungu alikuwa amemnenea ilitendeka katika maisha yake, akamnyenyekesha. Miaka 7 amenyenyekeshwa na Bwana. Kwa sababu ya nini? Kuna mambo Mungu amenena, angekaa chini aweze kunyenyekea, mwambie Mungu wa mbinguni, kama kuna makosa nimefanya. Hawa ni watu wale wananeneagwa mpaka mambo na Mungu. Anaonyesha jambo hilo linanenwa na Mungu, ni jambo linamuonyesha makosa mengi sana ametenda, atubu, lakini hachukui wakati wa kutubu. Anabaki akisema Mungu alinionyesha, ama ananena ya wengine yake anafungia. Unajua kuna watu wanakuwa expert wa kuongea mambo yale wameonyeshwa na ya wengine mabaya. Ikifika ni wao wamemulikwa, hawaongei. Bwana Yesu asifiwe. Na wao pia unakuta wakionyeshwa maono ya mtu kama wewe mazuri, hawakwambii hiyo mazuri, maana wako na wivu, hawataki hiyo mazuri ujue ndio isitimie kwako. Mwathani agocwo. Lakini wakiona mahali unakibisha unataka kugongwa umalizike, wanakupea mchana kutwa. Praise be to God. Kwena andu makoragwo mahana ũguo. Angĩonio nĩ Ngai ũkĩambarario, na unapanda stair kwa stair na umevaa mavazi ya white na meremeta, watu wote wanakukimbilia. Hiyo anaweka kwa moyo, ndagakwĩra. Mwathani agocwo. Hataki kukwambia maana anaona unainuliwa. Lakini kesho yake aonyeshe kiatu yako moja ikitoka, ati ni kwa ilima. Nataka nikwambie, hata hangojei kukuje, anakupigia simu usiku. Ndarotai, ndona ukigwa irima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini praise be to God. Watu kama hawa tunahitaji kuwaombea sana, ndio wawe watu ambao wanafikisha message zote. Bwana Yesu asifiwe. Afikishe ile mzuri na ile mbaya. Kama umeshawahi otewa ndoto kama hiyo, siombee tu huyo mtu dakika moja, umwambie Mungu amkumbuke. Praise be to God. Tunapoenda kumaliza, neno la Bwana linasema watu wale hawatakangi kunyenyekea, Bwana anawanyenyekesha. Na ningetaka tuweze kujiombea, tumwambie Bwana tuko tayari kunyenyekea ili tusinyenyekeshwe. Wapendwa, kunyenyekeshwa na Mungu. Mungu akikwambia nitakuwekelea hii kidole, sasa anza kuhesabu vita zile zitakuja mbele zako. Ni vita hauwezi ukajipigania wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali Mungu anene jambo akwambie nitakunyenyekesha. Tafadhali jinyenyekeshe mapema. Nataka tuenende mbele za Bwana. Tumwambie Bwana atusaidie kunyenyekea. Atupe vazi la humility. Tukiwa na humility tutafikia hatima zetu. Mambo haya yote tumeona. Haya yote ndiyo Yesu alivumilia. Na baada ya kuvumilia, Yesu akashinda kifo na mauti. Kuna funguo alitoka nazo kama zile Bwana ametukabidhi siku ya leo. Ila Ngai ni wanengera safi. Nisaidie sasa nikiwa nimeshika hizi funguo kuweza kushinda vita zote